Yesu.
Ndiyo kazi yangu hiyo.
Ndio nampa kiburi eh?
Sio huyu tu, hata nyie, au sio?
Amen.
Na dunia nzima naomba kiburi.
Wewe ndio nampa kiburi. Tukiinuka anaturudisha chini eh? Tukienda kuinuka anaturudisha chini.
Ndio kazi yangu kuwarudisha chini wachawi.
Wewe ndio unampa kiburi.
Ndiyo mimi Hebron nabii.
Mafundisho yako hayo.
Yakoje?
Wewe umemfundisha atuchome.
Kwani mafundisho yangu yakoje?
Umemfundisha atuchome.
Ndio mafundisho ya Yesu kuchoma. Wakamwambiaje huyu anawafundisha mafundisho gani? Wanamshtaki Yesu. Ndio hawa. Na mimi nakufundisha ya kweli, ndio nasema anatufundisha nini huyu? Ndio hayo naofundisha mimi.
Anatumaliza. Muone mtu wako.
Simuoni ndio aendeleze.
You.
Me is my name. Ongea haraka.
Muone mtu wako.
Namwambia aendeleze.
Kwa jina la Yesu.
Na kwa sababu umekutana na mimi baba yake, mimi ninayempa kiburi kama ninapewa na Mungu. Sasa nakuachia kibao. Wow!
No, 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 no.
Kibao lazima upate.
No. No. Muone.
Bwana wewe usitishwe. Sema Hebron ananipa kiburi.
Amen.
Kama wewe ni uko na mimi, nitakwambia wewe usiogope mtu wewe. Waje na kibwebwe, waje hivyo hivyo. Waambie yuko babangu Nabii Hebron. Yaani unapoona adui zako wanapokasirika, tazama mlango ni meza, mezi mtu basi. Haya, mimi mbabe. Nilizoea kuonea dagaa, kuonea kambale basi hiyo. Wanataka kumeza, hebu cheki. Tunasikia wanasemaje? Kwanza na hizi nguvu za uchawi kwenye miguu na kifua.
Touch me. No.
Huyu ana uchawi kwenye mguu hapa. Amefunga hapa magomvi yake niliko. Leta hapa. Ikishagusa hapa kwisha. Nguvu kwisha. Nguvu kwisha. Mwachie. Usiogope nenda kuambia mwambie baba yangu bwana ananipa kiburi. Mimi mwenyewe napewa kiburi na Mungu Bwana. Yesu alikuwa na jeuri, sio kiburi, jeuri. Unaogopa nini wewe? Watajipanga, mimi ninachokufundisha kishike, ndio wameshindwa wao. Sasa wewe nakurudishia hayo mawe uliyomtupia tumboni, nakurudishia wewe. Wewe mchawi ndio usiweze kula. Na hiyo gereza alikuwa mwekea ni kuchukua wewe mwenyewe.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kama ni magari mabovu atashikaje? Kama ni pesa atashikaje hicho unachokiona kinachotendeka hapa? Na kuuliza eti atashikaje? Na wewe ndivyo ilivyo kila mtu hapa. Hii sasa ndio neema ya Mungu. Lakini kanisani unasema aiwe, si ndio? Ninataka neema ya Mungu ingie, neema shetani ondoka. Ondoka, funga milango.
Potea kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, potea. Mwachie kwa jina la Yesu. Naachilia moto kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Potea kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu. Pokea magonjwa yote na mateso yote kwa jina la Yesu.
Hebu sogezeni hapa. Hebu sogeni nyuma kidogo. Sasa mateso. Okay. Sogeza. Sasa huyu ni mtu, si unaona kitu kinajengwa? Anapiga kelele. Sasa wewe utakaa ujenge.
Mwachilie kwenye ulimwengu wa roho. Yesu anakuja. Alinituma na ninaingia katikati hapo. Nyota yake nataka, sura yake nataka, macho yake nataka, maringo yake nataka, na mauti na kifo alichokuwekea kiondoke na kufufua kwa jina la Baba. Mauti ondoka. Kwa jina la Mwana. Wewe jibu, usimwite mama, usimwite mama huyo, sawa? Ukiwa na baba unazaa. Kwa hiyo sio hapa nilizungumza nini? Kuna majina anamuita mama, lakini inaonekana kufa watoto.
Kwa jina la Yesu.
Siogope, Mungu amekuondolea kifo. Mengine nitampa baadaye. Vipi unajisikia sasa?
Najisikia vizuri. Sasa hivi najisikia vizuri.
Nini kilikuwa mbaya? Ulikuwa unasikiaje kabla?
Nilikuwa nasikia kizunguzungu na nilienda hospitali akasema moyo umefeli.
Umefeli.
Umefeli. Nimeambia nikamwambia kwa jina la Yesu moyo wangu haujafeli.
Unaitwa nani?
Naitwa Pamela Joseph Kawichi.
Pamela.
Pamela Joseph Mwanase Kawichi.
Nachokwambia wewe, wakaangalia huo moyo, hakuna kitu tena.
Amen.
Na wewe mwenyewe jishuhudie mwenyewe, sikiliza moyo wako ukoje sasa. Sikiliza moyo wako unasema, swali kwako umefeli.
Wananiambia na sukari na mawe na gesi na tumboni.
Gesi iko tena tena?
Gesi. Naona hamna.
Imeenda baba. Angalia hayo mama anakuambia kwenye kioo. Jiangalie mama mwenyewe. Tembea mwenyewe, jiangalie.
Amen. Amen. Namshukuru